Habari ya asubuhi mama. Ah, asubuhi gani? Tumefika saa 6 waita asubuhi. Mwanangu wewe wapenda mzaha. Mama, unajua hata nikiamka mapema naenda kufanya nini? Sina kazi. Lakini mwanangu, angalau inafaa uamke. Watu waseme ni mzembe. Mama, wajua achana ya watu. Mimi najihisi kuna kitu nataka nikwambie leo. Sema mwanangu. Nataka nitoke nienda kutafuta kazi. Nimewaza nikakaa chini nikasema hatuwezi teseka na niko na makaratasi, acha niende kutafuta kazi. Mwanangu afikiria, wewe nenda tafuta kazi. Haya matawi yametuuzi, angalau tununue nyama. Asante sana mama.
Hii situation iko ndani na thoughts mob. Nikithink about hii life tuko ndani bila majob. Kwa nini gawe imetupia hopes mob ati tuna mada chuo tutaget job? Sahi nacheki wasee wengi wameundergo madegree na madip hadi wanazidi kuincrease kwenda deep, waget PhD but still wanapigwa sweep. Tuna mada chuo na file mzima ya SAS kwani, but kupata job ni ufisadi, yani everything imekuwa money after money, unalipa do kuget do. So funny. Cheki sahi. Si ule boy Dutch before swali ulizwa alikuwa na raise mkono give out answer. Si ule boy alikuwa na top list ya results jina yake inaanza. Si ule boy yani si ule boy time ya exam 3 hours but anamaliza na 30 minutes ya kwanza. Sahi bala education na meditation ndo imechange hadi amechange facial expression. So stupid and shameful kwa gava kutoka kwa hii situation. Yani corruption imetawala hadi kwa church penye msaada ilikuwa wanatoka tukibonga mna catch. Siogopi sahi mkamkunieka caps cause najua is your reputation mko cast. Mzee amedunga kibarua na kaora kwa bila payslip. Hopes na my dreams mob but kuota lazima ago asleep. Ng'ombe kuchiu majani kutoa maziwa, mbuzi kuchiu majani kutoa maziwa, but yeye anachana both nywele na jaba kutoa chonde. Huku gava inadai kuweni wales tukizidi kukua majobless. So stupid.